Umekuwepo wewe unayesema katikati yetu, wewe unayetufundisha njia za kuziendea katika maisha haya. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Peke yako na utukuzwe, peke yako na uheshimiwe, peke yako na usujudiwe. Unastahili heshima Yesu uliye hai, unastahili heshima katika ibada hii, unastahili heshima tuwapo majumbani mwetu, unastahili heshima katika mipango yetu. Wewe ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu. Baba na utukuzwe, Yesu uliye hai. Amen. Amen. Mwanzo sura ya 27 mstari wa 38. Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu? Unibariki mimi nami e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Niongeze ule mstari wa 39. Isaka babaye akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Amen. Uketi tafadhali. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninacho kichwa kinachosema thamani ya maisha ipo katika baraka. Na ni kiu yangu usikilize mafundisho haya ili yakusaidie na kukuweka mahali fulani. Hakuna kipindi kigumu kwenye maisha kama ukitembea na ukiwa unasubiria mambo. Wakati unasubiria unaona wenzako wanafanikiwa, wanapiga hatua, wewe uko pale pale. Miaka inaenda, miaka inarudi, wewe uko pale pale. Unaona wenzako mliosoma nao wakifanya vizuri, wewe uko pale pale. Unaona wenzako wanaweka ndoto zao zinaenda, wewe uko pale pale. Ni kipindi kigumu sana. Unapoona watu wa rika lako nao kuna hatua wamepiga, lakini wewe uko pale pale. Kipindi kama hicho kinazalisha maswali mengi, na usipokuwa makini unaweza kujiuliza, Mungu, shida iko wapi? Tatizo kwenye familia ni nini? Tatizo kwenye ukoo ni nini? Ni kipindi kigumu chenye maswali. Na ukitaka kujua, mwangalie Esau anapozungumza na baba yake mzee Isaka. Analia kwa sauti kuu, anamuuliza, baba yangu mzee Isaka, kwani wewe baraka tu ni hii moja, kwamba zote baraka ambazo ulipaswa kunibariki nazo ndugu yangu Yakobo amemaliza? Nawezaje kutembea kwenye haya maisha bila baraka? Nawezaje kukaa kwenye haya maisha bila kutamka neno la baraka juu yangu? Mzee Isaka, nawezaje kutembea maisha haya na wanadamu hawa wanaonizunguka bila baraka zako? Sikiliza, Esau kwa sababu baraka zake zilikaa kwenye mkono fulani, zilinyamaza naye hapo. Yakobo kwa baraka ambazo baba yake alimaliza, hata leo tunaomba kwa Mungu wa Yakobo. Ukiomba Mungu wa Yakobo. Ukiomba useme Mungu wa Isaka, kwa sababu Isaka historia yake ilinyamaza, na kilichokuwa kinagombaniwa ni baraka. Kwa hiyo baraka haisubiriwi, baraka inanyang'aniwa, baraka inagombaniwa. Tukiwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, hapa baraka haisubiriwi, hapa baraka inanyang'aniwa. Haleluya! Baraka ni nguvu ya kimungu ndani ya moyo wa mtu inayoonyesha matokeo mwilini na kuyathibitisha kwenye matendo. Nguvu ya kimungu ndani ya moyo. Baraka ikianzia moyoni na kukaa moyoni, baraka hiyo inasafiri na mtu. Na huyu mtu hata kama akikaa jangwani, Mungu atampa chakula. Hata kama akikaa mahali ambapo wengine wangedhani ya kwamba hatastawi, Mungu atamstawisha kutoka hapo, kwa sababu yeye baraka zinamwandama, amejua kuzitafuta, na kwake baraka ni dhahiri. Haleluya, Yesu asifiwe. Kanisa, baraka ziko kama aina tatu. Kuna baraka kutoka kwa Mungu aliye hai. Baraka kutoka kwa Mungu asili yake ni ile baraka inayoonekana kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 hadi 27, wakati Mungu anazungumza na Musa akimpa maelekezo, akimwambia hivi: utakapofika kwa Haruni mwambie Haruni, hivi ndivyo mtakavyowabariki watu wangu. Kwa hiyo kanuni za kimbingu, lazima mtu abarikiwe kila wakati. Yaani ukiingia kwenye madhabahu ya Bwana, baraka si swala la kusubiri. Mchungaji amekuja nyumbani mwako, mwambie baba mchungaji nibariki. Kwa nini? Kwa sababu baraka ni jambo linalotembea na mtu, linaloishi na mtu. Haleluya. Anasemaje kwenye kitabu cha Hesabu? Anasema, muwabariki watu wangu kwa namna hii, mkiwaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Kwa hiyo kule unaposema Bwana akubarikie na kukulinda, watu wengi hawaelewi sana mbaraka tunaponyoosha mikono unabeba nini? Ni baraka inayobeba uhai wa mwilini, baraka inayobeba uhai wa rohoni, ni baraka inayotamka ulinzi juu ya mtu. Lakini si hivyo, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ni kumtaka Mungu aweke jicho kwenye yale unayofanya. Kuna mambo unafanya mwenyewe bila Mungu aliye hai, na tunahitaji jicho la Bwana kwenye yale tunayoyafanya. Ukiwa unatembea, jicho la Mungu lione yale unayofanya na sio macho ya wanadamu. Haleluya! Kwa nini macho ya kibinadamu yamejaa wivu? Macho ya kibinadamu yamejaa hasira. Macho ya kibinadamu yamejaa mazongo. Kuna mtu akikuangalia macho hivi anaweka nuksi kwenye kila kitu, lakini macho ya kimbingu yakitazama yanaondoa mikosi na nuksi. Ndio maana tunayataka macho ya Bwana. Haleluya! Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Amani inaamua ustawi wa mtu. Amani inaamua future ya mtu. Moyo ambao hauna utulivu ndani, moyo wenye hasira, moyo wenye chuki, moyo wa namna hiyo, hata namna ya utekelezaji wa mipango mingi huharibika. Moyo uliojaa utulivu una nguvu ya kufanya sasa na baadaye. Unaweka malengo sasa, lakini unaweka malengo baadaye. Haleluya! Yesu asifiwe. Hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu aliye hai, kutoka kwa Mungu aliye hai. Lakini iko baraka itokayo kwa mzazi aliyekuzaa, uliyepita kwenye tumbo lake, uliyetoka kwenye viuno vyake, Maisha yako ukimuumiza mzazi, maisha yako yataumia. Hata kama ungeachilia sadaka, lakini mbingu zitasema husika na mzazi kwanza, ndipo nikubariki. Wangapi wazazi wana machozi kwa ajili yetu? Wangapi wazazi waliowazaa hawana furaha na kazi unayofanya? Ni kweli umeajiriwa, ni kweli unafanya kazi na unapata kipato, lakini mzazi analia usiku na mchana kwa ajili yako. Kila anapofikiri kusema neno amejikuta akikulalamikia badala ya kukubariki. Na ndio maana labda maisha wakati mwingine yamekuwa magumu, kwa sababu mzazi analia badala ya kutoa baraka, anatoa maneno machungu. Lazima ushawishi moyo wa mzazi utamke baraka ili uone mpenyo kwenye maisha. Nasema mchungaji, unasemaje? Soma Mwanzo 49, ile sura ya Mwanzo 49, ule mstari wa kwanza utaona wakati mzee Yakobo anazungumza na wanawe, anazungumza wanawe watatu wa msingi. Anaanza kuzungumza na mwanaye aliyekuwa anaitwa Ruben. Kwa Ruben anamwambiaje? Anamwambia, wewe Ruben usiwe mkuu. Usiwe mkuu kwa sababu ulivuka mpaka ukakinajisi kitanda cha baba yako. Kwa hiyo mzee Ruben anasema usiwe mkuu. Asubuhi nikasema unatoka nyumbani unafanya kazi na mtu kama Ruben ambaye baba yake amekwisha kuambia hauvuki viwango vya neema. Usiwe mkuu kiuchumi, usiwe mkuu mahali unapofanya biashara, usiwe mkuu kwenye mji utakaoishi, usiwe mkuu. Unafanya naye biashara. Ukifanya biashara na Ruben, nataka nikwambie kila kitu chako kitaenda kwa kustruggle. Utatumia nguvu nyingi kwa sababu ana shida nyumbani, kuna neno ametamkiwa nyumbani. Wako watu wengi sana sio sahihi, unakutana nao kwenye maisha, unafanya nao mambo, haumuulizi Mungu, hauombi. Bahati mbaya sana hata madhabahu ya Mungu umegombana nayo. Ndio maana kibiashara uko pale pale, Januari Disemba uko pale pale. Lazima umwambie Bwana kwenye madhabahu yake kuna jambo haliko sawa, ninaomba baraka za kimbingu. Haleluya. Hivi Baraka za Mungu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu asifiwe. Nazungumza mambo mawili muhimu. Baraka inatafutwa kwa bidii ya kiimani, kumpenda Mungu, kuomba, kutoa sadaka. Haya yanachochea mtu wa ndani kujenga mazoea ama kumfikiri Mungu zaidi. Na yule mtu wa ndani akipona, huyu mtu wa nje hana nafasi, lazima amuitikie wa ndani, kwa sababu wa ndani ndiye mwenye mamlaka. Haleluya, haleluya. Mtu wa ndani akipona, mambo yanabaki kuwa sawia. Unapokeaje baraka? Unatunzaje baraka? Baraka juu ya mtu ina mfumo wake wa kutunza. Jambo la kwanza ni mtu kuto kucheza na neema, wokovu. Tunaweza kuzoea kanisani. Ibada ya kwanza nikawaambia, unaweza kuwa Mkristo kwa sababu unataka ukifa uzikwe, utazikwa sawa, lakini umetembeaje na Mungu kwenye maisha? Mungu anakutazamaje anapokuona kwenye enzi yake? Kwa sababu kuzikwa utazikwa. Biblia inasema watu wawili kwenye ile Luka 19 ule mstari nafikiri wa 11 pale ukiendelea, anazungumza kitu fulani, anazungumza juu ya wale wawili, anasema habari ya Lazaro, habari ya tajiri. Anasema tajiri akafa akazikwa, Lazaro akafa, alafu malaika wakashuka. Kwa hiyo mmoja alikufa akazikwa, habari zikaisha. Huyu mmoja akafa, halafu malaika wakaja kwenye kaburi wakamchukua. Kwa hiyo tutafute baraka, tusitafute kufahamika na wachungaji. Amen. Tusitafute kutengeneza majina yetu, tusitafute heshima zetu kwa wanadamu, tutafute heshima ya Mungu aliye hai. Na ukitafuta heshima ya Mungu aliye hai, hata kama ni kutoa sadaka ya mavuno, huwezi kulalamika, huwezi kulalamika. Wamekula sadaka zangu, wamefanya kama wamekula, wacha msalaba utashughulika nao. Unanielewa sawa sawa? Mbingu za Mungu zina maamuzi ya haki. Damu ya Yesu haijawahi kudhihakiwa. Kama Mungu ni Mungu wetu, tutumie wajibu wetu, tutumie nafasi yetu, halafu tumuone Mungu akifanya ya kwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Unatunzaje baraka ndani ya moyo wako? Na baraka katika namna nzuri ambayo inaweza kukupa, maana hapa tunapotangaza baraka unaenda nazo, lakini unaitunzaje baraka? Acha kujichafua na dhambi. Penda kuomba, penda kutoa dhabihu. Unapotoa dhabihu, unapotoa sadaka, unajenga uhusiano mzuri wewe na Mungu aliye hai. Ninaweza kukufahamu, unaweza kunifahamu, lakini Mungu anakufahamu zaidi. Haleluya, Yesu asifiwe. Na tamani kufahamika na Mungu kuliko kufahamika na wanadamu. Shida ya nyakati tulizo nazo, manabii wakikaa kwenye madhabahu wanatamani wao waonekane badala ya Mungu kuonekana. Kwa hiyo sarakasi kwenye nyumba ya Mungu ni nyingi, badala ya Mungu kuonekana, wanadamu wametaka kuonekana wao. Lakini wewe jifunze kutembea kwa unyenyekevu, jitembeze kwa unyenyekevu na Mungu wako aliye hai, ili akujenge kwa namna ambayo itakusaidia sana. Baraka. Nizungumze aina tatu za watu, viwango vitatu tofauti vya baraka, aina tatu za watu. Kwenye aina tatu za watu, Luka sura ya 19, Luka sura ya 19 mstari wa 12. Luka sura ya 19 mstari wa 12. Hebu soma pale, utaona anazungumza. Mimi nimesema aina tatu za watu, lakini Biblia inataja watu 10.
Hatuzungumzi wale saba, kwa sababu wale saba Biblia imewanyamazia, haiwatambui. Tuzungumze juu ya hawa watatu ambao angalau wanatajwa. Luka 19. Luka 19 ule mstari wa 12 anasemaje? Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Hata nitakapokuja. Ukiendelea 14, 15 utaona. Lakini mimi ninapenda tubaki kwenye aina tatu za watu. Aina ya kwanza ya anayezungumzwa ni huyu. Biblia inasema amepewa fungu la kwake, akaondoka nalo, akaenda kufanya biashara. Usiku na mchana anawaza, nazalishaje faida na Mungu wangu anafaidikaje kwenye kile ninachozalisha. Sio wote wanaofanya biashara wanawaza Mungu kwanza, lakini huyu alipata neema ya kuwaza Mungu kwanza. Sio wote. Biblia inasemaje? Saa ambayo alipaswa alete mrejesho, anamwambia bwana wake, nimefanya biashara, nimeleta mara 10 zaidi, mara 10 zaidi, mara 10 zaidi ndiyo kiwango ambacho nimeleta kwenye nyumba yako. Haleluya. Mchana huwa ni mzuri, maana watu wameweka vitu vyao vizito, sausage kama ni sausage umebahatika mwenzangu. Kwa hiyo usingizi huwa kanakuja tu automatically. Bwana asifiwe. Mungu asifiwe. Hoja ya msingi ni kule kutafakari juu ya Mungu wake. Wewe na mimi hakuna wa kujitetea. Kila mtu kuna kitu amepewa na Mungu. Una kitu mkononi. Unauza mboga mboga, Mungu amekupa. Unaishi kwenye familia, unategemea watoto kwa watoto, Mungu amekupa. Sasa Mungu anapoangalia, maana tunapozungumza juu ya mavuno, Mungu anatutembelea, anauliza, kwa miezi hii ambayo nimeacha mafungu yangu 10 kwako, ni jambo gani umezalisha ninaloweza kulipata kutoka kwako? Huyu mwingine Biblia inasema yeye hakujishughulisha sana. Wamepewa sawa, lakini hakujishughulisha sana kama huyo wa kwanza, akili ile ile, lakini yeye amejiongeza. Huyu mwingine yeye akamwambia, nimeleta tu sehemu hii ya 5 katika sehemu 10 ulionipa, kidogo tu hiki. Maana yake nini? Hakuonyesha bidii inayoweza kumpa kitu cha ziada cha kutoa mbele za Bwana. Na hapa ndipo utofauti wa maisha unapotokea. Tunatofautiana kwenye maisha. Hata sasa gawanya 100,000 moja hapa kwenye masharika wote hawa, halafu wape ruhusa waende, baada ya mwaka mmoja waambie, watoe mahesabu wamefanya nini. Gawa tu fedha hapa, mpe kila mmoja kiasi cha fedha, halafu tuagane hapa, turudi tuangalie faida. Utakachogundua kuna jambo tofauti litakuwa limezaliwa. Huyu atakuwa mbali, huyu atakwambia hali ya ukame, jua linawaka, wateja, eneo langu la biashara halikuwa rafiki. Atakuwa na mambo mengi. Mtu wa tatu ni mtu ambaye moyo wake, Biblia inasema, alijaa ubinafsi. Ubinafsi. Amepewa sehemu, akaifunga kwenye leso, akaificha. Anasemaje? Anamwambia Yesu, Ninawajua nyinyi ni watu wa mnanielewa sawa sawa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa anamwambia nimeona angalau hiki kidogo ulichonipa, sikutaka upate hasara sana, lakini angalau nikifiche kwenye leso, angalau utakapokuja niwe na kitu cha kukupa. Watu wa namna hii ni watu hatari kwenye maisha. Mtu wa namna hii kama yuko ofisini na umeajiriwa serikalini, faili lako likienda kwa bosi, kama linaenda kwa bosi na yuko masijala, atalificha baraka zako zisitokee. Lakini tunawafuta watu wa namna hii katika damu ya Yesu aliye hai. Yaani chochote cha kwako kisizuiwe. Unajua kuna mikono inajua kupokea na kuficha, haijui kupokea na kuachilia baraka kwa wengine. Hakuna. Lakini anayepokea lazima afikiri kuna mahali lazima na mimi nitoe. Na ukiona kwenye maisha unapenda kupokea tu, lakini kutoa hutoi, kuna shida kwenye maisha. Mungu atakutana na sisi hapa tarehe 23 kupitia watoto wetu, lakini atakutana na sisi tarehe 30 kupitia vya kwetu sisi tulivyovitolea jasho. Kwa hiyo Mungu ataweka uwiano katika watu hawa watatu. Mungu atakutafsiri. Atakutafsiri kwa mfano wa yule wa kwanza, atakutafsiri kwa mfano huyu wa pili, atakutafsiri kwa mfano wa huyu wa tatu. Hao wengine saba Mungu hawataji. Maana yake ni nini? Kwenye mkondo wa baraka wamefutwa. Kumbe kuna nyakati Mungu akiachilia baraka halafu mtu hajishughulishi nayo. Maana kama hawataji, mimi nina mashaka, pengine walikula hata ile sehemu ya 10 waliopewa. Walikula. Maana kama hawataji na walipewa mtaji, maana yake ni kusema wametengeneza negative profit kama ipo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawatambuliwi. Sasa si kweli kwamba Mungu hajatubariki. Hatuwezi kusema tangu Januari mpaka hapa hatujapata kitu cha kumpa Bwana. Utaniambia mchungaji, jua limewaka, ni kweli, lakini umekula, umependeza. Utaniambia mchungaji, hali ya hewa umeona, mazao tumeenda shambani, ni kweli, lakini mbona unakula unakunywa? Hivi Mungu wako anaweza kukosa sehemu kidogo ya kile ambacho amekulisha na kukunywesha? Tathmini baraka za Mungu uone, halafu ujipime unasogeaje mbele za Mungu aliye hai. Na hapa tukizungumza si swala la kampeni juu ya sadaka, nazungumza kukukumbusha wajibu wako kwa Mungu aliye hai. Amen, amen. Ndio maana nikasema jambo la kwanza, patana na Mungu aliye hai. Anza kujenga uhusiano wako na Mungu aliye hai. Ukijenga uhusiano na Mungu aliye hai, swala la kumshukuru Mungu huhitaji kushurutishwa, huhitaji kuambiwa, maana kwako Bwana ni Mwokozi na kwako Bwana ndiye mtoaji wa vyote. Kwa hiyo utamshukuru hata kama wengine wakinyamaza, wewe utasema nitafanya kwa Mungu wangu aliye hai. Haleluya! Yesu asifiwe. Mungu asifiwe. Tamani sana baraka za Mungu zikae nawe. Tofauti wa kwanza alijua kutumia kiwango cha baraka kwenye Luka 19, alijua kutembea na kiwango cha neema, na huyu mwingine alijua kutembea na kiwango cha neema. Hawa watatu waliona kawaida. Mungu atupe kutokuona kawaida mwaka huu. Mungu atupe kuona kwamba tuna wajibu wa kutimiza kwenye madhabahu yake, na Mungu wa mbinguni atubariki sote. Amen. Naomba usimame. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila yangu. Bwana Yesu pokea.
Inahitaji